Ulaika, watu hao, jazauhum maghfiratu min rabbihim, malipo yao ni kupata msamaha kwanza kutoka kwa Mola wao, na kwa sababu wamesamehewa walioyafanya, wa jannatun, wanaahidiwa kuingizwa peponi, wanapata malipo ya kuingizwa peponi, tajri min tahtiha al-anharu, pepo ambayo chini yake inatiririka mito, khalidina fiha, watakaa huko milele. Wa ni'ma ajrul amilin, ni malipo mazuri yaliyoje ya watumishi waliotenda vizuri utumishi wao. Wa ni'ma ajrul amilin, ni ujira mzuri ulioje wa watumishi waliotenda vizuri kwenye utumishi wao. Allahumma ja'alna minhum. Lamma hatha ta'ala ala sabri wattaqwa, baada ya Allah kusisitiza kwenye sifa ya subira na uchamungu, wanabaha almu'minina ila imdadi llahi lahum, na Allah akawatanabahisha au akawajulisha waumini kwamba Allah atawaongezea idadi kwenye jeshi lao, bil malaikati, kwa kuwashushia malaika, fi ghazwati Badrin, kwenye vita vya Badri Allah aliwapa msaada huo. Baada ya kuwakumbusha neema zake hizo, aqabahu bil amri bil musari'ati ila nili ridwanillahi, amefuatisha kwenye aya hizi tunazozisoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayowahimiza waumini wafanye bidii, wasizembee, wasiwache hii fursa ya kuomba msamaha ili wasamehewe. Mwingine anafanya makosa, anaendeleza makosa yake umri wake wote anaoishi duniani, yeye ni mkoseaji mpaka anakufa na makosa yake. Huyu si mkoseaji mzuri. Mkoseaji mzuri ni yule ambaye akikosea huona kuwa kweli kakosea, na hurudi kwa aliyemkosea akamuomba radhi, na harudii tena kosa hilo. Huyu ndo mkoseaji mzuri. Ndio maana Mtume akasema, wa khairu tawabin wa khairu alkhata'in tawabun, kullu ibni adama khata'un. Hakuna binadamu anaishi hapa ardhini era free, hafanyi kosa. Kila binadamu ni mkoseaji, ana aina ya kosa atafanya. Wa khairul khata'ina, lakini wakoseaji wazuri atawabuna, ni wale wanaokumbuka kutubu. Akishakosea hana raha katika nafsi yake, kwa sababu anajua ni nani kamkosea na anajua ghadhabu zake. Kwa hiyo anarudi kwa aliyemkosea, anaomba msamaha, anatubu, sifanyi tena ili kosa. Hawa ndo wakoseaji wazuri. Kwa hiyo Allah mwenyewe amewahimiza waumini bilmusariati ila nili ridwanillahi, wawe na bidii na pupa katika maisha yao ya hapa duniani kuyaendea yale ambayo yatawapatishia radhi ya Allah. Thumma dhakara bitafsili, alafu Allah akachanganua, kataja kwa ujumla, alafu akachanganua. Kachanganua matukio yaliyotokea kwenye ghazwatu Uhudin, vita vya Uhudi. Wa manala almu'minina fiha, akataja yaliyowasibu waumini kwenye vita vile. Min alhazima, walishindwa, walipigwa vibaya. Wakati vita mwanzo vilikuwa vimewapa sura, walikuwa wanaelekea kupata ushindi, lakini ghafla mambo yakageuka, wakazidiwa, wakapigwa vibaya, mpaka Mtume akatangaziwa kufa kwenye vita hivyo. Kwa hiyo kwenye aya zinazofuata hapa mbele anawakumbusha waumini hayo. Wameshindwa vita baada nasri, baada ya kupata wao ushindi, bisababi mukhalafati amri rasuli, kilichopelekea washindwe na wapigwe vibaya Ni kosa dogo tu la kukhalifu amri ya Mtume. Thumma bayyana, alafu Allah akabainisha anna libtilaa sunnatul haya, mitihani ndiyo sunna ya maisha, kuwa utakavyokuwa, lakini uhai wako huu mfupi wa duniani ni kwa ajili ya mitihani. Kwa hiyo huwezi kusalimika na mitihani. Hata hao watukufu wametahiniwa, mitume nao wanatahiniwa, wana aina zao za mitihani. Kwa hiyo amewabainishia Allah hapo mbele kwamba mitihani ndiyo sunna ya maisha haya ya muda ya duniani, lazima mpewe mitihani. Wa anna qatla al-anbiya la yanbaghi an yudkhala al-hawni. Anna qatla al-anbiya, wanafahamishwa waumini kuuawa kwa mitume, la yanbaghi an yudkhila al-hawna alwahna ila qulubi almu'minin, kuuawa kwa mitume kusiingize udhaifu wa kupelekea kushindwa kwenye nyoyo za waumini.